Mchungaji, kuna wakati waimbaji wanazungumza maneno makali wanapokuwa madhabahuni kwenye kuimba. Unapenda kuwashauri nini wakati huu?
Ya, mimi nasema waimbaji ni wajumbe wa Yesu Kristo, na ndio maana tunasema ni waimbaji wa Injili. Injili ni, kwa neno rahisi, Injili ni habari njema. Injili ni habari ambayo inapaswa kupelekwa kuweka matumaini mahala pasipo na matumaini, kuondoa stresi mahala penye stresi. Ndiyo maana tunasema ni habari njema. Kwa hiyo kama alivyo mchungaji ndivyo alivyo mwimbaji pia. Kwa hiyo mwimbaji kutumia maneno makali, mbona mmezubaa, mbona mmelala, mbona mko kama mizigo, mbona mko kama maiti, mbona mko kama msibani, hayo sio maneno sahihi. Mwimbaji anapokwenda kuimba, maana yake anaenda kuimba mbele ya watu wengine wamekata tamaa, wengine wamekuja hawana amani, huko walikotoka wametoka wamevurugwa. Walitegemea wakienda kanisani kwa njia ya uimbaji au kwa njia ya neno, matumaini yao yatafufuka upya. Sasa wanapokutana na maneno kama yale, hayastahili. Mimi nawashauri waimbaji wawe wanakuwa na hamasa, hasa watafute upako kwa Mungu, maneno yao yawe na upako, yawe na hekima, wanapozungumza yawe na uvuto kwa watu kuliko kuwasogeza mbali. Watumie hekima kuzungumza nao, maana hawa watu huko walikotoka huwezi kujua ametoka wapi. Siku moja dada mmoja aliwahi kuja kanisani analia, alikuwa amevurugika, alikuwa anataka kwenda huko agongwe na gari afe, lakini ni mwalimu mwenye degree, lakini alikuwa amekata tamaa, anataka aende agongwe na gari afe. Lakini alipofika pale, nilipomuona mwandishi wa habari amesimama, akasikia waimbaji wanaimba kanisani, akasikia aje kanisani, kwa sababu zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa zinavuta. Alipokuja akasema, ninaomba niongee na mchungaji. Basi mama mchungaji alikuwepo, akaanza, kabla hajaongea alilia sana, lakini baadaye aliongea. Baada ya maombezi, yule dada tunaye mpaka kanisani hata sasa. Alifunguliwa, lakini alisikia uimbaji, lakini alitoka nyumbani kwake amekata tamaa aende agongwe na gari. Kwa hiyo maombi, maneno mazuri yanavuta watu waliokata tamaa. Kweli kabisa, utawakuta watu kanisani wamekaa kama wako msibani, wamekaa kama mizigo, si kwa sababu wanataka, ni kwa sababu mioyo yao bado imefungwa. Na wewe mwimbaji ni mtumishi, umepewa funguo za kuwafungua kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo tumia uimbaji wako wafungue watu wasio na furaha wapate furaha tena, watu wasio na amani wapate amani tena, kuliko kuwakandia na kuwasema kwa maneno ambayo yatawavunja moyo, waone kama walipokuja sio mahala sahihi. Asante.
Kuna wakati praise team inakuwa madhabahuni ama waimbaji, baada tu ya kuimba, mhubiri anapopanda wanatoka nje. Waimbaji na praise team kwa ujumla nao una neno gani mchungaji?
Ya kwanza, wachia tu praise team, hata wale waimbaji binafsi, anayekuja na kasidi kake akimaliza kuimba humuoni alikoelekea. Mimi nasema kwanza, huyu hamfahamu Kristo, hamfahamu Kristo. Anazidiwa hata na wale waimbaji ambao si wa Kristo wanaoperform katika majukwaa ya kawaida, kwa sababu yule mtu akiwa kwenye function yake hawezi kuondoka mpaka mwisho wa function, atatokea pale kwa namna tofauti. Tumewaona hao waimbaji wakiwa kwenye matamasha ya Yanga, kwenye matamasha ya Simba, wameingia kwa namna ya kushawishi watu. Na mara nyingine watu wanakuja kanisani si kwa sababu wanataka kumwabudu Mungu, bali wanakuja kwa sababu wewe mwimbaji upo. Kupitia wewe mwimbaji watalisikia neno, mioyo yao itapinduka. Sasa wewe umeingia, wewe ndio umewaleta. Unapoondoka na wao wanaondoka. Kwa hiyo umefanya kazi ya shetani. Mimi nafikiri ni njia sahihi mwimbaji akishaimba atulie, asikilize neno la Mungu, kwa sababu wewe umewajenga watu kwa neno la Mungu, na wewe ujengwe kwa neno la Mungu. Kama vile na mimi mchungaji ninavyoweza kukaa nikajengwa, kama nilivyojengwa na mhubiri wa leo, nimekaa, nimejengwa na waimbaji, nimekaa. Hata wale wa praise team and the worship team hawawezi wakatuongoza madhabahuni. Tunaposema praise team na worship team ni wahudumu wa madhabahu, lazima wawe na heshima inayolingana na madhabahu. Mimi nafikiri pia hilo sio tatizo lao, litakuwa pia ni tatizo la wachungaji wanaowalea, kwa sababu mtu kama huyo hastahili kuwa praise team.
Mtu anayestahili kuwa praise team lazima awe na nidhamu ya madhabahu, awe na nidhamu ya neno analolitumikia. Kwa sababu unapopanda pale hupandi kwa sababu ya sauti yako kuwa nzuri. Unapanda madhabahuni kwa sababu wewe ni mtumishi wa neno kwa njia ya uimbaji. Zamani tulikuwa nao wana wa Asafu. Sasa wewe umechukua ile roho ya wana wa Asafu. Wana wa Asafu walikuwa na nidhamu, lazima na wewe uwe na nidhamu kwa sababu roho wa Kristo yuko ndani yako. Amen.
Asante mchungaji. Mbali na hivyo, nimeona umetangaza tangazo la ndoa ambayo itafungwa hapa kanisani hivi karibuni. Na kwenye hizi harusi tumeona watu huwa wanaingia na mavazi ambayo ni ya migongo wazi, aidha wageni au bibi harusi mwenyewe. Unawaambia nini maharusi kwa ujumla na wageni wanaoingia kanisani?
Tatizo la vijana wetu mara nyingi wanaangalia kwenye TV. Akishaangalia kwenye TV anavutiwa na mtu fulani maarufu. Unajua wako watu maarufu kwenye TV ambao si wa mlengo wetu. Unajua shetani ana watu maarufu na wapagani, upagani nao una maarufu wao. Kuna watu si watumishi wa shetani, lakini maisha yao wanamtumikia shetani. Yaani kwa Mungu hayupo, kwa shetani hayupo, yuko katikati hapa. Naye ni maarufu, anaishi kama anavyotaka. Lakini tunaamini watu walioko kanisani ni watu wenye maadili ya Kikristo. Maadili ya Kikristo yanahitaji uvae mavazi ya heshima. Wewe kama bibi harusi, hiyo ni siku yako, ni siku yako ya heshima. Huwezi kuingia mbele ya wazazi wako, wakwe zako, umevaa mavazi ambayo hayana heshima. Wewe unaweza ukafikiri kwamba ni furaha yako, lakini unawadhalilisha wazazi wako wa kimwili, unawadhalilisha wazazi wako wa kiroho, unawadhalilisha wakwe zako. Wengine watainamisha vichwa vyao. Wewe utafikiri umefanya vizuri, lakini kumbe umefanya vibaya sana. Naitwa Mchungaji Richard Mtanke wa kanisa la EAGT Joy Worship Center hapa Gongo la Mboto, mwisho wa lami, eneo la Baghdad.